Uchebe, Yanga upo vizuri?
Mimi niko vizuri kama unavyonijua, na leo ni siku nyingine yenye neema, yenye baraka. Ni siku yenye utulivu, manyunyu kwa mbali, baridi fulani hivi ya Dar es Salaam ambalo watu tuliotoka mikoani bwana, kama Njombe, Iringa, Mbeya, hasa kule Ludewa, Madilo na Lugalawa, tunajua hii hali kwamba kule kuna baridi kali, lakini tukija kama maeneo kama haya tuna enjoy sana. Umenielewa? Tuna enjoy. Kwa leo tupo kwa ajili ya kuzungumza michezo. Wacha tupatie sehemu ambayo tunatakiwa tupite, wafuatiliaji wa Bongo Headline kutoka Ludewa, Njombe, Iringa na Mbeya wapate madini leo.
Sawa Uchebe, twende kunako michezo. Uchebe bwana, taarifa ni nyingi ambazo zinahusu usajili pale dirisha kubwa litakapofunguliwa. Na Young Africans mnahusishwa na Gilimugisha. Kwa taarifa hizi mara baada ya kuzipata umejisikiaje na unaona itakuwa ni eneo sahihi kwa Gilimugisha kujiunga na kikosi cha kijani na njano?
Kwanza inatakiwa uiseme Yanga kwa ukubwa. Umenielewa? Yanga ya msimu ujao sio Yanga ambayo watu tumezoea. Tunaleteana ushindani wa kawaida. Umenielewa? Yanga ya msimu ujao, Yanga ya msimu ujao sema Bayern Munich ndani ya Bongo. Bayern Munich ndani ya Bongo. Tunakuwa na Gilimugisha, tunakuwa na Stephane Aziz Ki, tunakuwa na Faisal Salum.
Faisal Salum?
Hilo bado hujalipata?
Ah, Uchebe.
Bado hujalipata?
Faisal arudi kula sukari.
Baba, Yanga ni nchi ya asali na maziwa. Umenielewa? Kila mchezaji anatamani kuchezea Yanga. Leo hii Faisal Salum ameitafuta mafanikio akiwa Azam. Kwa leo baada ya sisi wana Yanga kusimama na kusema Faisal Salum nenda kawe MVP 2025-26. Uongo kweli? Leo Faisal Salum tunavyozungumza anaenda kwa MVP. MVP yake anaenda kuitumia vipi? Anarudi ndani ya Yanga. Anataka kucheza na Faisal na Stephane Aziz Ki pamoja na Gilimugisha. Umenielewa? Alafu sasa nakupa tena za kachelo zaidi. Mshambuliaji hatari, Predator, Fisto Kalala Mayele. Hey. Hataki tena kuongeza kandarasi kule.
Uchebe, mbona kama unanipanga hivi?
Sio nakupanga, nakupa hizo. Nakupa hizo.
Hizi taarifa umezitoa wapi za Mayele?
Sasa mimi sina sosi za uhakika. Umenielewa? Mimi masuala ya usajili nachungulia. Nakupa hizo zina uhakika na mazungumzo yamefikia pazuri. Kwa hiyo Yanga, ndio maana nimekwambia Yanga ya msimu ujao 2026-27 ni Bayern Munich ndani ya Bongo. Si umenielewa vizuri? Kama kuna vitimu vilikuwa vinaweza kutoa sare na Yanga, msimu ujao wape pole. Wakipata sare natakiwa wajiulize kwamba na wao wamewezaje kupata sare na Yanga ambayo level yake tunaifananisha na Bayern Munich. Umenielewa? Level yake ni ya Bayern Munich. Kwa leo tunakupa hizo kwamba Yanga usajili wake unaofuata wa msimu ujao ni wa hatari kuliko misimu yote. Kama umeshaishuhudia Yanga bora ambayo inatoa furaha kwa kila Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania, kwa mpenda mchezo na asiyependa michezo, basi ni Yanga ya msimu ujao. Hiyo ndo Yanga ambayo inaenda kutengenezwa, yani tunaweza tukaita ni fimbo ya Musa pia, ambayo iligawanya bahari ya nini? Kama hujasoma Biblia huwezi kuyaelewa haya. Ila Yanga ya msimu ujao ndo Yanga hatari kuliko misimu yote toka Yanga imeumbwa. Inakuwepo mshambuliaji, nimekwambia Fisto Kalala Mayele, Predator, makanisa na misikiti ilitetema. Uongo kweli?
Kabisa.
Anarudi tena kutetemesha. Wakati huo sasa tunakuwa na Stephane Aziz Ki, mzee wa funguo wa mafanikio. Ameondoka hapa amekuwa MVP. Uongo kweli? Tunaenda na left footer huku yule Gilimugisha. Kuna mchezaji mwingine anaweza kwa hapa Bongo anaweza kafikia kiwango cha Gilimugisha. Leo Yanga tunaenda kumleta Gilimugisha ndani ya Yanga, unaenda kumleta Chobwedo kweli?
Unamtia Kichobwedo.
Alafu unataka utengeneze propaganda ya kuonekana na wewe kwenye usajili wetu unashindana na Yanga. Yanga inamleta Gilimugisha, wewe unamleta Chobwedo. Alafu sema eti Yanga ilikuwa inamtaka Chobwedo. Jamani, hizi dhambi tutaungama wapi?
Yanga ilikuwa haimuhitaji Chobwedo.
Hey. Chobwedo nani amempaisha Chobwedo kuonekana? Unajua watu wa Yanga tukiamua kupaisha jambo tunaliweza. Umenielewa?
Inaweza ikawa zero na ikawa na namba inayohesabika. Leo Chobwedo sisi ndo tumempaisha Simba, ameingia mkenge kupitia kelele za mashabiki wa Yanga. Wanaenda kumsajili. Alafu baadaye wakiona mambo magumu wanakuja wanakuambia Yanga ilikuwa inamhitaji, tumempiku Yanga. Sio umewaelewa vizuri hawa? Umenielewa? Kwa ni vitu fulani ambavyo ukija kuangalia Yanga mpango yake na mikakati yake ni hatari kuliko mpinzani yeyote. Kwa hiyo ndio maana mimi kuna siku niliwahi waambia, kama Simba anahitaji kuwa bingwa wa nchi hii, asiweke mipango mikakati ya msimu mmoja, aweke mpango mikakati ya misimu mitano namna kuipiku nani Yanga kwenye ufalme wa ubingwa. Ila kama kisema leo Yanga amekuwa bingwa, msimu ujao lazima Simba awe bingwa, na anafanya usajili wa kushindana na Yanga kwa msimu ujao, anakuwa amefeli. Simba leo hii kama anataka kuja kumpiku Yanga, kumuondoa Yanga kwenye ufalme wa ushindi, kumuondoa Yanga kwenye ufalme wa makombe, afanye usajili wa miaka mitano. Yaani leo aanze kusajili wachezaji. Leo anaweza kaleta wawili au mmoja, kesho kutwa akaleta mmoja, kesho kutwa akaleta wawili walio quality. Baada ya miaka mitano ndo anaweza kaja kucompete na nani? Na Yanga. Otherwise kama wataendelea kuleta jeuri ya kwamba kila msimu wanataka kushindana na Yanga, hawatafanikiwa, never. Nakupa hiyo, hawatafanikiwa kamwe, zaidi ya wao kupata mateso. Na ile Yanga iliyosema back to back mara 10 natimia tena vizuri tu. Vizuri kabisa, no mjadala. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kama kuna sehemu ambayo mkipata nafasi ya kukaa na Simba na kuwahoji maswali, wapi mnafeli kushindana na klabu ya Yanga, wawaambie, afu sisi tuwape majibu, tuwasaidie. Sio kwamba tunafurahi sana kuona Simba anavyolia. Wale ni wazazi wetu, ni kaka zetu, ni dada zetu, ni wadogo zetu. Sometimes tunapoona wanalia, unajisikiaje kumuona baba yako analia eti kwa sababu Simba? Unajisikiaje? Sinaumiza? Unajisikiaje kuona mama yako analia kwa sababu ya Simba? Unajisikiaje kuona kaka yako au dada yako analia kwa sababu ya Simba? Inaumiza. Wakati huo mimi nafurahia. Yaani mtu aliyekuzidi umri analia kwa sababu ya timu. Alafu wewe mtu ambaye umezidiwa umri unafurahia kwa sababu ya timu. Yanga inatupa raha kuliko Simba inavyowapa mateso wazee wa Simba. Huoni kama inaleta shida? Kwa hiyo kuna wakati tutafika tu tutabalance kwamba inatakiwa tu balance kwamba na Simba wapate furaha kama tulivyo balance msimu huu kwa hapa kombe la Muungano. Kombe la Muungano nani ametoa zawadi kwa Simba?
Walioandaa mashindano, kwani zawadi amepewa na nani Uchebe?
Yanga tu tumeamua kwamba haiwezekani tukaona baba, mama, kaka, dada anaumia, anateseka, kila kitu ninakikomba mimi. Nikawaachia kombe la Muungano. Wakasema hii wameanza, tunakuja kwenye NBC wanakuja kutoa mateso. Tuliwafanya nini pale JKT? Walioanza kulalamika. Kwa nini tumefunga ndani ya dakika 9 tumeweza kuwafunga goli 2, alafu na Yanga anafanya comeback. Anarudisha goli zote mbili. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie msimu ujao ndo wa moto zaidi. Hata bora msimu huu alibahatisha ndani ya dakika 9 rekodi waitunze na waishikilie hiyo. Ndani ya dakika 9 wamepata goli ngapi? Msimu ujao hicho kitu hakitakuwepo. Tumewatafutia hata furaha ya sare, tumewatafutia hata kombe la Muungano waweze kujifurahisha huko. Kwa hiyo Yanga msimu ujao is better Simba wakakaa kimya kwanza.
Uchebe, kuna tetesi za Fadurahmani Davis kujiunga na Young Africans kuwa kama kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans katika msimu ujao.
Ya, sikutaka kuzungumza, nilitaka lazima niweke ni balance story. Ila kwa kuwa umeniuliza ni jambo la muhimu. Moja ya mwalimu bora sana. Moja ya mwalimu ambaye amefundisha mpira wetu Tanzania kwa mafanikio makubwa. Nikizungumza kwa maana ya kuifundisha Simba ambayo ilikuwa mbovu kuliko Simba zozote ambayo imeipitia. Lakini Fadlu Davids aliweza kuivusha Simba mpaka kufika fainali ya kombe la shirikisho. Aliifanya Simba ilete upinzani bora mbele ya Yanga iliyo bora mpaka dakika ya mwisho, mchezo wa mwisho unaamuru nani awe bingwa. Umenielewa? Kwa hiyo unakuja kupima kama sio ubora wa Fadlu Davids, Simba asingeweza kuleta upinzani Mpaka dakika za mwisho ili Yanga aweze kuwa bingwa. Kama sio ubora wa Fadlu Davids, Simba isingeweza kufika fainali ya kombe la shirikisho. Kwa mimi leo ninavyosema namtangaza Fadlu Davids kuja ndani ya viunga vya Jangwani, ni mabadiliko ya football ndani ya Jangwani yanaenda kuwa makubwa zaidi. Ndio maana leo nimekwambia. Leo Fadlu Davids amemfundisha nani? Amemfundisha yule mchezaji kutoka Zambia. Nani? Yule nani? Budo. Budo na ubovu wake wote, ila kwa Fadlu Davids bado alikuwa anaonekana the best one, sio? Na alikuwa anamtengeneza yani kwanza nani huyo Budo, ukiangalia kiumri, umri umempita, umempunga mkono. Umenielewa? Ukiangalia kwenye uchezaji alikuwa sio mchezaji kusema tegemezi au tegemeo ndani ya Simba. Lakini kupitia Fadlu Davids kuna wakati hadi Simba wenyewe walitamani nani huyo Budo aendelee kutumikia klabu ya nani? Ya Simba, kwa sababu Fadlu Davids amemtengeneza Budo kuonekana kwenye ubora, amemng'arisha kwa mazingira yanayotakiwa kwamba bwana wewe bado na still ni una chance ya kuitumikia Simba, na akafanya vizuri mechi za mwisho. Ametoa mchango mkubwa kwenye michezo ya kimataifa pamoja na ligi kama unakumbuka vizuri. So leo Fadlu Davids anakuja kukaa na Mayele. Fadlu Davids anakuja kukaa na Grimgisha. Fadlu Davids anakuja kukaa na Stephane Aziz Ki. Fadlu Davids anakuja kukaa na nani? Na Faisal. Kama unakumbuka huyu Stephane Aziz Ki alikuwa ni kocha mbadala kwa makocha. Unakumbuka? Anatoa maelekezo, Nabi yupo, Gamondi yupo, lakini Stephane Aziz Ki bado alikuwa anamsaidia Gamondi pamoja na Nabi, nini tufanye timu ipate matokeo. Sasa anakuja kukutana na mwalimu mwenye mbinu zake
Lakini vipi falsafa ya Fadlu inaendana na Young Africans?
tena vizuri, na atafiti na atatuletea matokeo yaliyo bora. Fadlu Davids kwa mikono miwili njoo ndani ya klabu ya Yanga.
Hakuwahi kuifunga Young Africans.
No matter how. Sasa kina kweli una silaha kama kina Budo, wakina Mkwala, kina nani, Kibu Dennis, walikuwepo wakina nani hao? Wakina Shomari Kapombe sio nani? Hayo unategemea unaifunga Yanga kweli? Kwa hivyo vifaa walikuwa tunampa mzigo. Yaani Simba walimpa mzigo wa misumari kichwani Fadlu Davids. Na yeye mwenyewe anajutia. Yaani ni mapenzi yake ya kusema ngoja niibebe hii timu, nitoe matongotongo. Umenielewa? Isingekuwa ni mapenzi ya kusema hii timu ngoja nitoe matongotongo, Simba ilikuwa inafungwa nje ndani. Kila timu ilikuwa inapiga tu kerbo kerbo kerbo. Lakini kwa sababu ya Fadlu Davids na kuipenda, nawezekana pia alikuwa ni mpenzi wa, anapenda sana kukuwepo Tanzania. Na akasema moja ya timu ambayo inatakiwa nionyeshe kiwango, ngoja nionyeshe Simba mimi kwamba anaweza. Na ndio maana alikuwa na wachezaji wabovu, lakini yeye aliweza kufanya wachezaji wabovu waonekane wazuri.
Shukrani sana Sheikh.
Nashukuru sana.